Bwana ni binti mdogo ambaye anafanya vizuri kwenye industry hii hapa ya uigizaji, nikizungumzia kwamba yeye ni mchekeshaji na wazazi wake wako very proud kuwa na binti ambaye amekuwa ni mwelewa, msikivu, lakini pia anafuatisha vile vyote ambavyo wazazi wake wanavitaka. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third, endelea kuwa kwanza ku like, ki-comment and don't forget to subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Unajua bwana, pindi mzazi anapokuwa na yule mtoto alafu yule mtoto anafuatisha vile vitu vyote ambavyo mzazi wake anavitaka, akimwambia fanya hivi anafanya. Tukumbuke kwamba Mai Zumo ni binti mdogo sana ambako yupo shule, lakini pia anaweza kuperform vile vitu ambavyo watu wazima wanaweza kuviperform, lakini yeye katika umri wake mdogo ameweza kuvifanya zaidi ya vile vitu ambavyo watu wazima wameweza kuvifanya. Tunakwambia basi huyu hapa ni Mai Zumo. Tukumbuke kwamba yupo na baba lakini pia yuko na mama ambao wote kwa pamoja ni wachekeshaji, lakini wazazi wake wamesema kwamba Mai amekuwa akifanya vizuri zaidi darasani, lakini pia ameweza kufanya zaidi vizuri zaidi kwenye industry hii hapa ya uchekeshaji, na wao wako very proud kwa sababu ameendelea kuleta maendeleo nyumbani na wazazi wake wameendelea kunufaika kupitia yeye, kwa sababu tumeweza kuona amekuwa ni balozi wa vitu vingi sana, lakini pia ameshawahi kufanyaga moja ya interview na channel ambayo inapatikana hapa Tanzania, lakini aliweza kuperform vizuri na watu wengi sana hawakuweza kutegemea kwamba yule mtoto mdogo angeweza kufanya vitu vikubwa kama vile pale. Tunasema kwamba basi unapokuwa na mtoto lakini inabidi sasa umfundishe vile vitu ambavyo unataka wewe awe navyo ili uweze kupata yale maendeleo ya mtoto wako mazuri, ili uweze kupata vile vitu vizuri kutoka kwa mtoto wako. Unajua bwana, kuna wakati mwingine unaweza ukawa star lakini mtoto wako akawa star zaidi yako kwa wewe hapa, au unaweza kuwa una hela lakini mtoto wako akakuletea hela zaidi ya vile vitu ambavyo wewe unavifanya au wewe uko navyo. So tunakwambia basi ukiwa na mtoto mjenge basi katika yale maadili ambayo wewe unataka kuyafanya. Tunakwambia basi huyu hapa Mai Zumo alianza kufanya hii hapa tasnia yake ya uchekeshaji akiwa na miaka 3, ambako safari yake ilianza bila kutarajia tu, lakini from now on ameweza kuperform vizuri na kipaji chake hakijaweza kushuka, ni zaidi tu anaendeleza kukiendeleza. Lakini mtu anaweza kusema oh, mimi siwezi kumfanya mtoto wangu akawa msanii kwa sababu ataweza kushika vitu vyote viwili, kwa sababu labda atakuwa ni mdogo, ataweza kushika tu labda kitu kimoja, kwamba hata ataweka shule pembeni na akaendelea kufanya vitu ambavyo kwa wakati huu hapo haviwezi kumletea faida yote. Kama tunavyojua bwana, wazazi wanasemaga kwamba mtoto bwana aende shule, lakini pia hata kama ana kipaji bwana, kipaji chake kikae pembeni. Hicho kitu bwana si kizuri. Unapomwona mtoto wako bwana ana kipaji, then inabidi ukikuze kile kipaji cha mtoto wako. Same to Zumo ambako aliamua kukikuza kipaji cha mtoto wake akiwa tu na miaka 3, ambako kwa wakati hapa amekuwa ni msanii mkubwa, kama inaonyesha kwamba sasa hivi ni mdogo lakini anaweza kufanya mambo makubwa. Je, akishafikia ule umri wa kuwa mtu mzima au wa kufikisha tu labda miaka 18, anakuwa anafanya vitu vikubwa zaidi ya vile vitu ambavyo anavifanya kwa wakati hapa. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third. Endelea kuwa kwanza ku like, ku comment and don't forget to subscribe. Endelea kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.